Clam, nataka tuzungumzie kitu kimoja hivi ambayo hivi karibuni kilitokea, kilikuwa pia gumzo kwa aina yake, ni ile ajali ambayo uliipata. Ulipata ajali mazingira ya kutatanisha kidogo. Alafu the way gari ambavyo jinsi ilivyokuwa, Wabongo tuna kawaida moja, tuna msemo wetu, ukiona gari imepondeka sana ujue mtu kapona, na ukiona sijui mtu yani sijui kapona, yani vice versa, kwamba yani inatakiwa ile ajali watu wengi waliona ulitakiwa ufe ukapona. Ni kitu ambacho kilienda viral sana, tuliona baadhi ya wasanii na nini waliguswa na nini. Short story, ilikuwaje Clam?
Ile siku tulitoka kwenda kuangalia location, lakini wakati tunaenda kuangalia location
Wapi hapo? Mlandizi, Kibaha, wapi Morogoro?
ni Mlandizi ndani ndani kule.
Yaani hapo tayari ulikuwa uko Mlandizi, sio?
Ndani ndani. Kwa tukaingia, tukaangalia location, tukakubaliana nayo. So wakati tunarudi sasa, kuna bodaboda aliingia kwenye kona yetu. Yaani alikuwa kwenye njia yangu. So na mimi nilikuwa mwendo, wakati nahangaika kumkwepa nimkwepe, chuma ikapiga. Ikakataa kurudi kwa sababu na sehemu ile ilikuwa na changarawe.
Ulikuwa na drive mwenyewe.
Kwa na yule boda alipita. So ajali ikatokea, lakini hata yule boda mwenyewe aliyepita hakuja kutuangalia, watu nimewasababisha wapate ajali na nini. Hata tulivyoangalia nyuma tunatoka, kwa sababu tulichelewa kutoka, hakukuwa na mtu yeyote, tukaona okay, anyway, bora tu tumepona, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Gari ilipata damage kubwa, haikukuwazisha kwa namna. Kwanza watu washukuru Mungu Clam ametoka. By the way, wakati naangalia ile video mimi nilikuwa Sumbawanga. Yaani nilikuwa Sumbawanga ndo nilikuwa na director wangu hapa, cameraman wangu, tulikuwa tunajiandaa tena tukafanya sound check, baadaye tukitoka hapo tuje tupumzike, baadaye turudi kwenye show. Kama dakika 14 hivi mimi ndo nikawa nimeona umepost. Nikamuita, wewe mwanangu, wewe njoo wewe, angalia. Nikakupigia simu muda ule ule. Nilipokupigia simu muda ule ule ulikuwa fresh. Nataka kujua nyumbani wazazi na nini baada ya ile taharuki na nini, kitu gani kiliendelea
Unajua taarifa ambayo inashtua kidogo, lakini kama taarifa inashtua na unamuona mwanao au muhusika yuko hai, yuko vizuri, kuna moyo anakuwa nao. Yaani gari ni vitu vya kawaida tu ambavyo tunaweza kununua muda na saa yoyote. Lakini ukizungumzia nafsi, umauti ukikukuta umekukuta, kurudi ni kipengele. Kwa hiyo iliwagusa, lakini haikugusa sana kwa sababu mtoto wao nilitoka nikiwa salama.
baada ya hapo? Ulikuja ukaongea maneno fulani hivi kwamba nimetoka hai. Ulikuwa unaongea uko slow sana, ulikuwa very emotional. Nimetoka hai, nadhani wale watu ambao mlikuwa mnategemea mje kunisifia tayari nikishakufa ndo mlikuwa mko wengi sana. Yaani wewe ambavyo ulikuwa unaona, ulisema kwamba nadhani sasa ilikuwa ni wakati wa kunipa sifa nyingi sana. Kwa nini uliwaza hivyo?
Hapana, mimi sikuongea hivyo. Niliongea tu tumetoka salama, tumepata ajali na nini. Lakini nilivyoposti niliandika kwamba leo huenda ndio ingekuwa siku ambayo ningegewa sifa na namna anavyofanya vizuri na nini na nini, yani kila kitu yani kingekuwa wazi hapo kuhusu Clam anafanya nini na nini. Na niko hivyo kama tamaduni ya Kiafrika, sio ya duniani kote. Mtu akifa kama vile mtu anagewa shout out sana. Kwa hiyo kwa sababu ukiangalia sasa hivi kazi mtaani zinaenda, watu wanatazama sana kwenye malibrary wapi wapi.
Mabasi.
Yeah. Lakini kuna namna ambayo mimi bado sijaridhika nayo. Nahisi kwamba nahitajika nifanye hustle zaidi ili mradi watu waweze kuona, waseme dogo kuna kitu anafanya. Kwa nahitajika nihangaike zaidi mpaka nifike au nikaribie pale ambapo napaona.
Mimi ni miongoni kati ya watu ambao nasifia sana production yako. Nikiwa ghetto sometime, unajua mimi sijajenga, tuna kama ghetto na nini. Sometime una preview video za mwanao Clam, unaona hii video kali, ni light kali, basi tunaitana oya video kali na nini. Natamani kujua Unatumia kiasi gani location ukiwa unaandaa kazi yako moja?
Nikiwa naandaa kazi moja. Kwa kazi hizi sasa hivi za kambi zimekuwa na utata kidogo kuweza kuchanganua ni hivi na hivi. Lakini kwa kazi kama za Big Boss ndo zilikuwa zina episode zile nilikuwa nazifanya kwa tofauti tofauti. Kwa ndo nilikuwa najua. Lakini licha ya hivyo hatuwezi kutaja kwa sababu ni kuna watu tunaweza tukawakatisha tamaa wakaona kwa kumbe kufanya hivi inakuwa kumbe, lakini tunatumia pesa nyingi kwa sababu kikawaida tu hata wewe sasa hivi hapa tukikupa namba ya mtu wa yachi au ukienda kwa yachi ukiulizia kuikodi yachi ni kiasi gani, nadhani unaweza ukajua. Yani kwenye dola zake huko buku na kwa ni pesa nyingi tunatumia.
Sio mbaya ukifanya inspiration kwa vijana wenzio. Sio unakaa tu unasema Clam hajafanikiwa, Clam nini, Clam uongo, Clam nini, huko huwezi kufanya kile kitu ambacho anakifanya Clam. Pengine labda ungejua gharama anazotumia Clam kuandaa kazi yake moja, labda pengine ungepata nafasi ya kumheshimu. Unaweza ukazungumza kama inspiration, ni kiasi gani labda unatumia.
Wakati naanza nilikuwa situmii gharama yoyote. Nilikuwa natumia kamera na watu zangu wa karibu, tuna shoot, tunakuwa tumemaliza kitu kinapostiwa. Kwa mtu anataka ni muinspire, anatakiwa aangalie kwamba anatakiwa tu apate kamera, apate na watu wa kumsupport aweze kufanya. Nikimtajia pesa ambayo natumia sasa hivi, kiukweli anaweza kuona anajisifia. Unajua mimi kuna namna nikiongea mtu anaweza kuona jamaa anajisifia na nini, lakini yeye atazame hivyo tu, anaweza kuanza akiwa na watu wa karibu na kamera, editor wake, mambo yakaenda. Yeah.
Pia umenimotivate kitu kimoja, natamani yani mimi binafsi nilikuwa natamani sana kujua budget ulioandaa kwenye The Big Boss ilikuwa ni kitu kimoja noma sana. Noma sana, tumeona vitu tofauti sana. Na hivyo vitu tumezoea kuona kwa brothers zetu kama kina JB, kina nani, ndio watu ambao kidogo wanaweza kainvest kwenye budget kubwa na nini. Hata mimi pia kuona kwako kama ile yachi na nini, it was amazing, yani kwamba bwana, comedy from next step to another one, to another level. Kwa mimi nilikuwa nahitaji tu kujua yani sometime budget yako na nini unaotumia, ili hata sisi tukikaa hivi tukiwa tunatazama kazi zako tukiwa tunakusifia bwana production kali, tukiwa tunajua kabisa mwana aka invest bei gani.
Sasa sina makadirio maalum
Fanya sensation
sina makadirio maalum kwa sababu kwa mfano hiyo video ambayo umeiona tumeinvest tumeweka na Yachi kwenye hiyo episode. Episode hiyo ya Yachi ni tofauti na nini? Kwa sababu Yachi peke yake tulichukua kwa dola 1500.
sana bei gani ya Kitanzania?
Sijajua ni bei gani, labda mtu